Kama nilivyokuambia, mimi bora nimuache huyu mwanaume, nimechoka. Wala siwezi kwa kweli, siwezi kuvumilia. Ina maana mimi maisha yangu siku zote itakuwa ya kulia? Aka, wala siko tayari mama.
Ehe, yani hayo ndo yamekuja kumpata na mwanangu tena. Mimi ndo haya nayasemaga kila siku, hata ninapokuwa nawafundisha wanawake wengine, hasa hawa wana wenye ndoa changa hawa, ndio huwa nasema kila siku. Sikiliza mwanangu, nikueleze, nakueleza wewe kwa niaba ya wengine wote ambao watakuwa wanakusikiliza na kukuangalia sasa hivi, kwa uzoefu wangu ninavyokuambia, umenielewa hivyo? Wanawake wote wanaokwambia wanataka kuwaacha waume zao ni wale ambao ndoa zao zinakuwa na matatizo madogo madogo, matatizo yale ambayo yanazungumzika. Yaani hawa ni tofauti na wale wenye matatizo makubwa ambayo shetani hata akisikia basi anapiga kelele na kuondoka. Kwa mfano, utasikia mwanamke anataka kumwacha mume wake kwa kuwa ndugu wa mume wake hawampendi, wanamdharau, wakati mume wake yuko naye vizuri tu. Anataka kumwacha mume wake kwa kuwa kuna mwanamke mume wake kazoeana naye, wako naye karibu, hajawafumania lakini yuko kichwani, yuko kichwani kwake, mashetani yake anamwambia kuwa huyo dada anatembea na mume wako. Unakuwa na kisirani, mnagombana mpaka basi. Hivi unataka kumwacha mume wako kwa kuwa hakuletei zawadi, hakutoi hauti, eh? Mume wako hana kipato kikubwa, ndo sababu unataka kumwacha. Au saa ingine hataki mjenge vitu vingi vingi, eh? Sasa wewe sikiliza nikueleze. Yaani wakati mwingine unaongea naye ana kisirani mpaka unahisi huyu hivi mbona kama vile anawaonea wivu wale wanaopigwa kila siku. Huyu mbona ni kama vile anatamani ndoa yake ingekuwa na matatizo na kulalamika kama wengine. Sasa kwa kuwa kamwasho fulani hivi wanawake wa namna hii wanakuwa nako mpaka kanavunja ndoa zao. Mwanangu, katika ndoa si lazima kupata kila kitu. Angalia vile vya muhimu. Kama hakupigi, kama anakuheshimu, anakuhudumia, anahudumia familia, hivyo vingine ni wewe tu. Kama ni kukutoa auti, basi hebu jitoe mwenyewe. Yaani unaweza kujitoa auti, labda ulizoea kulia chakula sebuleni, basi siku nyingine weka kiti nje, punga upepo, kula chakula chako kile kile, utakuwa umeshatoka out. Kama ndoa iko vizuri mwanangu, lakini na unaona kama una kakisirani kana kunyemelea, basi hebu fanya hivi, jifunze namna ya kuishi na huyo mwanaume. Acha kulalamika kabla haijala kwako. Acha kulalamika mwanangu, umenielewa vizuri? Huwezi ukapata kila kitu katika ndoa. Mambo mengine ujifunze kuvumilia na ridhika. Unachohitaji katika mgongo wa hii ardhi, ridhika na chako ulichonacho mwanangu.